Nasi, nasi, nasi amekuja kunimalizia. Hey, umekuja kunimalizia? Yaani umekuja kunilipiza yale yote ambayo nilikufanyia. Wewe si ulikuwa umeondoka wewe, na ulikuwa unatangatanga. Sasa hapa umetokea wapi? Yaani watu wengine jamani, wakisikia unaumwa ndo muda ambao wanakuja ili waje wakumalizie wakuondoe kabisa. Hebu niache kabisa, fanya uondoke, kwa sababu mimi na wewe hatuna undugu. Hakuna sehemu yoyote ambayo mimi na wewe tunafanana, na tayari nilisha kuondoa nyumbani kwangu. Sasa hapa hospitali umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Jamani, nesi njoo mtoe huyu, usije kaniekea hata sumu. Shangazi, mimi nimekuja kukujulia hali na sijaja kukumalizia kama unavyosema. Mimi sina roho ya kigaidi wala sina roho ya kifedhuli. Shangazi, nimekuja kukuona, nimesikia unaumwa na mume wangu ndo ambaye ameniambia kwamba wewe unaumwa, na ndio maana nikafika hapa ili nije nikuone. Pole shangazi, sikujua kama ningekukuta katika hali hii. Pole sana, na inaonekana umeshtuka. Shangazi, mimi siwezi kukufanyia yale yote ambayo umenifanyia. Mimi tayari nimeshasamehe, lakini bado sijasahau. Vipo vitu ambavyo nataka nivifahamu na nijue ni kwa sababu gani ulifanya hayo uliyoyafanya. Shangazi, pole kwa magonjwa, lakini bado hainizuii mimi kuweza kufahamu kwa nini ulinifanyia yale yote. Je, ningekufa kwa wakati huo? Je, wewe ungefurahi kwa upande wako? Shangazi, mimi najua watu wa namna yenu, najua vizuri. Yawezekana umekuja hapa uje unizuru. Helen sijui ameenda wapi mtoto wangu jamani, aje aone hii takataka imekuja hapa hospitali ije inizuru. Unafikiri utanimalizia? Hakuna mahali ambapo utanipeleka, na sijakuita hapa, sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Usije ukaniongezea ugonjwa, usije ukaniongezea ugonjwa kabisa. Yaani naomba uondoke uende na shughuli zako, kwa sababu mimi nilishasema sio shangazi yako na sitawahi kuwa shangazi yako. Unaweza ukaenda tu na mambo yako mengine. Shangazi, nikajua unaumwa sasa utakuwa umepoa shangazi, utakuwa kidogo jeuri imekuisha. Shangazi, kumbe wewe uko hivyo hivyo kipindi chote. Kumbe huna adabu shangazi, huna nidhamu. Shangazi, unawezaje kumfanyia mtoto wa kaka yako yote hayo ambayo umenifanyia? Shangazi, unanifukuza usiku. Je, ambao ulionifukuza wangenibaka? Je, wangeniumiza? Shangazi, hivi unakuwa na roho gani wewe wakati una mtoto wa kike? Kuna wakati mwingine najiuliza labda kuna sehemu ambapo babangu alikosea ndo ambapo ukaamua kufanya hayo uliyoyafanya. Lakini bado haipaswi wewe kufanya hivyo, kwa sababu kama ulikosewa na wazazi wangu, wewe iwaje unakuja kulipiza kwangu? Watoto uwaga hatujui ni nini ambacho kinaendelea. Mbona unakuwa na chuki ndani yako ambayo haina msingi wowote kabisa? Wewe ni shangazi yangu, ulinichukua kijijini kwa sababu gani ili unilete huku mjini? Yaani wewe ni ibilisi kama alivyokuwa baba yako na mama yako, kwa sababu baba yako alinizulumu kiwanja changu kabla hajafa. Na kama sio mama yako alimshauri, ni nani mwingine alimshauri? Tuliachiwa kiwanja na baba yetu, alafu kile kiwanja alifanya nini? Alinizulumu akakiuza, na akala ile mali na ikamuua. Ha? Wewe unafikiri nimesahau? Sijasahau. Wanasema katoto kaibilisi nako ni kaibilisi. Kwa hiyo wewe ni ibilisi. Ulitaka nikupende, nikupeleke wapi? Wakati baba yako alinifukuza nikiwa msichana mdogo, alitegemea niende wapi huyo babako? Alitegemea niende wapi? Nije nijiuze huku mjini? Ama alitegemea nani aweze kuja kunisaidia huku mjini? Ha? Nilipambana na maisha hayo, maisha ambayo unaona ni mimi nilipambana. Na wewe ulitakiwa utoke ukapambane na maisha yako. Ulitegemea mimi nikupatie maisha ambayo babako aliyachukua, ningeyatoa wapi? Wewe Catherine. Shangazi, acha ufedhuli. Baba yangu hajafa, mzee Isaac hajafa. Mzee Isaac yupo, na ulijua kabisa kwamba mzee Isaac anaumwa, lakini hukuweza kunisaidia kitu chochote. Zaidi sana ulizima taa yangu ambayo nilikuwa nakutegemea wewe ndo ambaye uiwashe. Nilitegemea unipeleke shule, lakini ulinileta huku mjini ukaja ukaninyanyasa. Ni ndugu wangapi wanawachukua watoto wa ndugu zao vijijini wanakuja kuwanyanyasa huku mjini? Je, kama sikukutana na mume wangu Victor akanisaidia, akanifungua njia, akanipenda kwa upendo ambao sikuwahi kupendwa, ingekuwaje? Je, kama sikukutana na mume wangu Victor akanitibu na kunifikisha hapa nilipo, ingekuwaje? Shangazi?
Yaani ulikwenda tena kuolewa na Victor. Wewe ndo mke wa Victor, eh? Sikutarajia Catherine ungeweza ukanigeuka ukachukua zawadi ya mtoto wangu. Victor alikuwa ni kwa ajili ya Helen na sio kwa ajili yako, na nilikuambia tokea nyumbani. Yaani kumbe wewe ndo mke wa Victor. Victor amekaa hapa ameniambia ameoa. Yule mtoto alivyokuwa amekuwa sasa na mwenyewe ni jambazi, eh? Kumbe ni wewe Catherine. Catherine. Catherine mama. Eh, wewe ni sawasawa na ibilisi tu. Wewe ni sawasawa na baba yako. Nimesema. Na huyo unayesema sijui Isaac, Isaac sio baba yako. Isaac sio baba yako. Baba yako alikuwa anaitwa Paulo, alishakufa zamani. Alikuacha ukiwa kitoto kidogo na Isaac akakulea. Eh, akalea kiibilisi. Nilimwambia Isaac hata tukitupe ama tukipeleke huko wakakile kisijue ndugu zake. Lakini Isaac aliniuzi, alikikumbatia na iko kiibilisi ni wewe. Shangazi, unanidanganya, unanidanganya. Baba yangu hajawahi kuniambia kwamba wazazi wangu walikufa. Shangazi, unanidanganya. Kwa nini unanidanganya shangazi, eh? Babangu ni Isaac. Isaac amenilea kwa mapenzi yote shangazi. Leo unaniambia babangu alikufa. Mimi siamini mpaka nikamwone baba. Usinilete uchuru hapa hospitali, usinilete uchuru. Mimi sijafa, umesikia? Kama ni baba yako huyo unataka kuzungumza naye Isaac huko, unajua mahali pa kumtoa. Wacha kunisumbua na wacha kunipigia pigia kelele. Niwache mimi nilale, presha yangu ipungue. Yaani umenivua nguo, umenitembeza uchi, alafu unakuja unanililia hapa. Unalia msiba wa kweli na uongo. Yaani unataka hata mimi nife. Hebu fanya utoke. Toka huku chumbani. Toka huku chumbani, msaliti mkubwa wewe. Taka taka. Nenda, fanya uondoke, toke hapa. Naona leo mfanyakazi wetu kaogeshwa kang'aa mwenyewe. Sijui nani kamuogesha huyu mfanyakazi jamani. Eh? Na usikute huko ndani umemsababishia mama yangu matatizo, kwa sababu nitakuja kukupiga mpaka ushike adabu. Umesikia wewe? Takataka. Umekuja kwenye hii hospitali kufanya nini? Yaani umekuja kumziaki mama yangu. Umekuja kumwangalia namna ambavyo amelala pale sasa anaumwa. Umefurahi mwenyewe, uchawi wako sasa umefika sehemu yake. Eh? Nakwambia nikimkuta mamangu huko ndani pressure imepanda, utanieleza ulikuja kufanya nini huko. Umesikia wewe Catherine? Helen, muda wa kukujibu leo sina. Nitakujibu kwa wakati mwingine. Umesikia wewe Helen? Niache mimi niende na shughuli zangu. Waendelea kukalia hayo hayo tu. Mimi sasa hivi sio Catherine yule wa zamani. Tayari nimeolewa, nina mume wangu. Wala sina muda na maisha yenu. Nyie mnaweza mkaendelea na maisha yenu. Nimeshaijua chuki yenu dhidi yangu. Kwa hiyo sina haja na nyinyi tena. Na bado utapata tu muda. Na hisi mamangu amekusuuza, amekusuuza huko ndani mpaka umekoma. Mwangalie uso ulivyokuvimba wewe. Eh? Unajilizaliza nini mchuro mkubwa wewe, mamangu hajafa. Hebu toka, fanya utoke bwana, fanya uende. Hatukutaki katika hii hospitali. Wewe unaweza ukagaramika katika hii hospitali. Unaweza ukatibika katika hii hospitali. Sijui kibwana gani umekiokota huko. Ha? Wewe ukaja kabisa na ukaoga na nguo za sikukuu ukavaa ili uje umuone mamangu. Ufurahie namna ambavyo amelala kitandani. Ha? Hebu fanya utoke bwana. Wewe sio ndugu yetu, hatukujui. Nenda tu. Kama ulitufanyia kazi na kazi iliishia pale. Sio sasa kuanza kufatana fatana na kugandana gandana. Nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma sana. Kuuguza najua sio jambo dogo. Lakini pia ndio siwezi kutibiwa katika hii hospitali. Lakini naweza na nina uwezo kwa sababu ni hospitali ya mume wangu. Kwa hiyo huwezi kunisumbua na chochote. Wacha kwanza nikakae niwaze mambo yangu, alafu nitarejea kwa ajili yako kwa wakati mwingine. He, amesema hii hospitali ni ya mume wake. Yaani kama aliolewa na Victor sitomsamehe. Ngoja kwanza nikamwone mama wodini, ataniambia vizuri. He? Hivi ni kuwaje? Yaani walikuja kukutana vipi? Yaani kumbe mama wakati anamfukuza alimfungulia njia. Haiwezekani, yani haiwezekani aolewe na Victor wangu.
Beatrice, umemwona mke wangu? Nilienda kwenye kikao nikamwambia akishamalizana na shangazi yake apite hapa, aje akae hapa nisubiri. Mbona simuoni? Amepita hapa. Umemwona? Ha? Unamkumbuka? Ni yule msichana ambaye ulimhudumia siku zile mlivyomkuta amepatwa na matatizo. Ndo mke wangu, anaitwa Catherine. Hajapita hapa ama kuna mahali labda ameenda labda?
Ni kweli alipita hapa, Lakini walikuwa anajibishana na yule mtoto wa yule mama kule ndani, na aliondoka hapa na hasira sana akikimbia. Nikamfata ili nimtulize, lakini sikufanikiwa bosi. Samahani kwa hilo. Alikuwa ameshapanda basi tayari ameondoka. Sasa sikujua ni nini ambacho alikuwa anajibishana. Mimi niliamua tu kumwacha, nikajua akienda huko hasira zake zikiisha zikipungua atakutafuta azungumze na wewe.
Alikuwa anajibishana, wanajibishana kitu gani eh? Na alikuwa anamjibisha nini mke wangu? Yaani nikikuta amemjibu vibaya mke wangu atanitambua. Haiwezekani, yaani amjibu mke wangu vibaya. Mimi nimemleta tena kwa upendo, na huyu mke wangu nilimwambia kwamba asije hapa hospitalini. Ah, basi bwana, hakuna shida. Ngoja kwanza nimtafute mke wangu nijue anaendelea vipi, kwa sababu akipata matatizo yule, na mimi moyo wangu utasimama.
Kwa kweli bosi wangu, mimi siwezi kujua walikuwa wanajibishana kitu gani, lakini mimi niliona tu wanajibishana na baadaye akatoka hapo anakimbia basi, lakini sikujua ni nini ambacho kinaendelea tena. Na huyo mtoto huyo mama alirudi kwenda udini.
Sis, vipi? Samani, nampigia mama lakini simpati. Naomba umpigie mama umwambie naomba mtafute mke wangu, kwa sababu na simu yake nayo imezimwa. Nataka nizungumze na mke wangu. Nasikia ameondoka hapo hospitali na hasira sana, walijibishana sijui na yule mtoto wa shangazi yake, sijui alimuuzi nini. Kwa hiyo ameondoka akiwa anakimbia. Amwangalie mke wangu asije akapatwa na kitu chochote eh? Mi mwenyewe huko hata kazi siwezi kufanya, inabidi sasa nirudi nyumbani. Lakini kwa wakati huu mama atume hata mfanyakazi wake mmoja akamwangalie. Naomba na kuomba dada, kama inawezekana, kama una namba ya wale wafanyakazi wa pale nyumbani, unaweza ukampigia ukamwambia mama nina shida naye sana, aende akamtafute Catherine mahali alipo.
Sawa, usijali, ngoja nimpigie mfanyakazi mmoja wa mama, nina namba yake, aweze kuzungumza na mama amwambie. Na usijali bro, unajua mke wako ni mtaratibu sana, alafu ukimwambia kitu moyo, yani unakuwa unamuuma kwa wakati huo, anajua yani anaweka kitu moyoni. Unatakiwa umfundishe namna gani ya kuto kuweka kitu moyoni, kwa sababu akiweka kitu moyoni kinakuwa kinamuumiza. Usijali bro, atakuwa sawa tu. Mimi namjua Wifi Catherine ni mwanamke ambaye ni mzuri, hafai kuumizwa moyo wake, lakini sasa ndo hivyo, huwezi kuzuia. Sawa sawa kakangu, usijali basi. Ngoja kwanza nipige kwanza simu, alafu nitakupatia mrejesho.
Sawa dada yangu, utaniambia basi imekuwaje, kwa sababu mi mwenyewe hata kufanya kazi siwezi. Yaani sitaki kumwona yule mwanamke akiwa ana hasira hata kidogo, wala mtu ambaye anamchanganya katika maisha yake. Baba Isaac aliniambia nimtunze sana mke wangu, amepitia shida nyingi sana, hajawahi kupitia raha katika maisha yake. Sasa kwa nini nisimpende mke wangu eh? Mdogo wangu, ukija kuwa na ndoa yako utakuja kuelewa. Mnapokuwa tayari mmeoana, yaani inabidi sana unamjali mwenzio, kwa sababu wewe ndo unakuwa naye wakati wote. Hana familia yake pale, mimi ndo familia yake. Haya mdogo wangu, changamka basi.